Napongeza sana serikali yetu kwa kutupa uhuru wa kutoa mawazo, na mawazo yanatokana na uelewa wa mtu. Kakaangu Tundu Lissu nimemsikia hata mimi na nimeendelea kumsikia, lakini kwa hali alionayo siwezi kumshangaa, na ninafarijika kwamba ameniona ninafaa kumsaidia kujenga keria yake ya siasa kwenye taifa letu. Unajua, ukifika hatua unatajwa na makamu mwenyekiti kwa tuhuma nzito kama hizo, tena mwanasheria bingwa ambaye anajua milango yote ya kona za mahakama ndani ya nchi na nje ya nchi, nilitarajia kwamba angeshaongoza kutoa au kufungua kesi mahakamani. Lakini naweza kusema mambo matatu ya haraka haraka. Moja, kwenye historia ya siasa ya upinzani, Tundu Lissu ndio mwanasiasa pekee aliyekiumiza chama cha CHADEMA na kufuta rekodi ya kuwa na wawakilishi wengi bungeni. La kwanza. La pili, Tundu Lissu Watanzania wengi hawajui, lakini nikisema haya mnaweza mkahisi najigamba, lakini mtafuteni Dr. Silaa atakuwa shahidi yangu, mtafuteni kaka yangu Mbowe atakuwa shahidi yangu. Tundu Lissu kisiasa ni mchanga kwangu. Vikao ambavyo mimi nimeanza kuhendo mwaka 2010, yeye tulikuwa tumemwacha nje kwa sababu tuliona anaweza akatoa tafsiri za vikao. Na vikao hivyo nilikuwa nakaa mimi, nilikuwa nakaa Dr. Silaa na Mbowe 2010. Kwa hiyo alikuwa hana hata sifa kujoin vikao vyetu. Na sifa yake ilikuwa ni moja tu, kwamba anaweza akasema lolote bila kujua limetokea wapi na lina madhara gani, ili mradi amesema tu. La tatu, najua hali anayopitia kwenye chama chake cha CHADEMA ni sio hali nzuri kidogo, ni hali mbaya, na wale anaowaunga mkono wamedondoka. Kwa hiyo anapambana namna ya kujishikiza mahala. Sasa kaona sehemu pekee ya kujishikiza ni kwa Makonda, na mimi sitaki kumjibu kwa sababu nikimjibu nitamuaibisha kaka yangu. Halina ukweli hata kidogo, halina ukweli hata kidogo. Watu wa Clouds wakirudi nyuma wakatafuta kumbukumbu watakumbuka hata siku tukio linatokea, mimi nilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Mnazi Mmoja, tulikuwa na kampeni ya matibabu ambayo tulikuwa tunafanya matibabu bure kama tulivyofanya hapa katika viwanja vyetu vya Arusha. Kwa hata sehemu ya tukio sikuwepo. Na kwa sababu kuna uhuru wa habari, mtu anachukua tu picha, hii picha ya hoteli fulani, alifanya tukio akakimbilia pale. Hivi kweli serikali ina mpango wa kufanya jambo hilo? Ikamtumia Makonda ambaye hajawahi kwenda hata Mgambo. Na kwa jinsi mnavyofahamu Tundu Lissu awe na ushahidi kweli, mpaka leo hii anapiga kelele tu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba najua hali anayopitia kakaangu Tundu Lissu na nisingependa kuhangaika kujibishana naye, na kwa sababu nikimjibu, yeye kama sasa hivi umeniuliza, na kwa sababu nimetoa uhuru huo, hapa nimempa kitu cha kusema tena ili apatikane kuendelea kuwepo kwenye siasa. Sasa nafikiri kidogo nilichompatia kinatosha, lakini angelikuwa na ushahidi wa tuhuma. Na naomba niseme mnielewe vizuri. Hakuna rais anayeweza kutoa maelekezo na kuunda kikosi kilicho nyuma ya vikosi vyake halali kufanya mambo ya uhalifu. Hayupo rais wa namna hiyo. Na nimesikia mambo mengi sana watu wanamsingizia marehemu Magufuli. He was a good man. Na alikuwa na mapenzi makubwa na taifa lake. Na ukishaona mwanasiasa amefika hatua anabaki kupambana na marehemu, yaani unashindwa kuelewa mila yake ni ipi, sio dini yake ni ipi, uelewi. Amebaki kushutumu marehemu. Mimi ushauri pekee ambao ningeweza kusema hata nyinyi kwenye wanahabari, mjitahidi sana kuangalia mtu mnayemhoji yuko kwenye wakati gani. Na kwa kuwa alisemea Dodoma, nilitegemea mumuombe angalau apite pale Mirembe waweze kucheki kama yuko sawa au matukio yanaweza kukupata ukaathirika hata kisaikolojia. Kwa hiyo unahitaji msaada kidogo. Arusha we.
Nianze na sila likizo, sila anyway. Moja ya eneo muhimu sana kwa binadamu yoyote ni kuwa salama. Binadamu yoyote ile. Na jukumu moja kubwa tulilonalo kama serikali ni kuhakikisha kwamba raia na mali zao wako salama. Na kama unavyofahamu, rais wetu ni amiri jeshi mkuu, maana yake na mipaka ya nchi iko salama. Mabadiliko haya tulionayo na changamoto zilizopo, nashindwa kuelewa kwa nini mnazitupia lawama serikali badala ya kushirikiana na serikali kukomesha hayo mambo. Tatoa mifano mitatu. Wakati Kibanda au Ulimboka aliyekwenda Mabwepande, na Mabwepande kama maarufu sana kipindi kile, Makonda alikuwa na nafasi gani? Kwa sababu tusijitoe ufahamu tukawa tunalazimisha kutumika kisiasa kwa mtu wanaomuogopa wanasiasa kwa kumpaka matope aonekane ni mbaya ili wapitishe ajenda zao za kisiasa. Utekaji haujaanza leo, au kupotea kwa watu hakujaanza leo. Ukienda kwenye historia za wazee wangu au ukawauliza, watakwambia taarifa na stori nyingi za watu ambao walipotea miaka ya nyuma. Na ndio maana serikali ilipopata uhuru, tulipopata uhuru tukaamua kuunda jeshi. Vinginevyo vyombo vya dola visingeundwa kama kungelikuwa hakuna mambo kama hayo. Viliundwa ili kukabiliana na mambo kama hayo. Sasa haiwezekani serikali ikawa na watu wake ndani ya serikali wa kufanya mambo hayo. Kwangu mimi ni kwamba yako mambo yanayofanyika na kwenye jamii. Mfano wangu wa pili, tumeshuhudia hivi karibuni, tumemwona Afande Mlilo akitoa story na hata wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wakaeleza namna ambavyo jamaa amemkatakata mke wake mapanga na kutenganisha viungo na kwenda kuzika kwenye maeneo tofauti tofauti. Fikiria yule baba asingepatikana na ushahidi usingepatikana, singelaumiwa serikali. Kwa serikali ilivyounda hivi vyombo vya dola kwa ajili ya kuhakikisha inatulinda na tunafuata sheria, maana yake matukio haya yalikuwepo, vinginevyo asingefanya. Ukienda bungeni kwa utaona wanapiga kelele kufanya mabadiliko ya sheria. Bunge linataka sheria ifanye nini? Maana yake inapitwa na wakati, maana yake kuna mahitaji ya wakati wa sasa ili kuweza kuaccommodate changamoto zilizojitokeza. Kwa upande huo mimi nasema tu hata kufikiria jambo hilo siwezi. Kwa sababu Zembwela na Watanzania mfahamu, mimi hapa nilipo ni matokeo ya utukufu wa Mungu. Yaani sina chochote cha kuclaim kwamba naweza. Na Mungu wangu hawezi kufanya haya makubwa anayoyafanya kama mimi ndani yake nina hatia za damu za watu. La pili, hakuna serikali inayoweza. Nyinyi mnaona napendwa na viongozi, mnasema anapendwa kwa sababu anafanya. Wewe piga mahesabu, tembea hapa Arusha, uliza mwananchi, atakwambia kwa nini anampenda Makonda. Kwa kama mwananchi wa kawaida anafurahia uongozi wa Makonda, kwa nini kiongozi mkubwa asifurahie? Na watu msisahau, mimi nimeteuliwa ukuu wangu wa wilaya wa kwanza na Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Na nazo clip sipendi kuzitumia, lakini mara 4 anatangaza public ya kwamba yuko proud na mkuu wa wilaya kipindi kile. Na hata hii TARURA mnayoiona Chazi huyu hapa, mwandishi wa habari kutoka Wasafi. TARURA hii ni matokeo ya kazi nzuri niliyoifanya Kinondoni baada ya kuita timu ya uchunguzi wa ujenzi mbovu wa barabara. Matokeo yake rais wetu wa kipindi kile pale Ngurudoto akaagiza ripoti hiyo ijadiliwe kwenye bodi ya mambo ya barabara. Na leo imezaa TARURA, ina structure, wanapata fandi kupambana na ujenzi wa barabara. Sasa kifupi naweza kusema hivi, hizo tuhuma zote zinalenga jambo hili tu. Kuna watu wana ndoto zao, uwezo wa kufanya kazi hawana, Roho wa Mungu hayumo ndani, wamejaa ushirikina, wanapata nafasi kwa majungu. Wakiniona mimi ninavyozidi kuexcel, wanatafuta namna ya kigingi. Nyinyi si wanahabari? Na hili swali nimejiuliza siku zote. Kwa nini? Fanyeni utafiti.
Fanyeni utafiti. Siza, fanyeni utafiti. Angalieni kwa miezi 6 viongozi wanaolalamikiwa na kutukanwa sana kwenye mitandao ni wakina nani. Alafu angalieni wale ambao hawasemwi na hawatukanwi. Mjiulize, hawa ndio malaika, hawa ndio wabaya. Mtakuja kugundua mko kwenye payroll na mnaishi kwa posho za kodi zetu.